Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ni kufahamishe yale ambayo yamejiri kimichezo ukiwa nami Akida Kilango. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya Azam FC Thabit Zakaria maarufu Zaka Zakazi amekiri kwamba haikuwa rahisi kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Big Stars kwa sababu ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri na kocha bora mwenye mbinu nyingi awapo uwanjani. Zakaria amesema wachezaji wa Brazil wa Singida Big Stars ni wazuri na wanaweza kuanza timu yoyote ile hapa Tanzania.
Jana ushindi ulikuwa mzuri sana. Singida ni timu ngumu sana, sio timu rahisi kama unaweza kadhaniwa, kwa sababu imekuja kwenye ligi msimu huu. Timu ina wachezaji wazuri sana, wale Brazil ni wazuri sana. Ni wachezaji wazuri ambao kwenye hii ligi ya Tanzania timu yoyote wanakwenda wanaanza. Katika timu yoyote wanakwenda wanaanza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wale ni wazuri sana na sisi tumeshinda mbele yao, ni jambo zuri. Hata utaona goli lenyewe tulilofunga ilibidi tufunge goli la juhudi binafsi kwa sababu kwa asilimia kubwa njia zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo mipango mingi ilikuwa inakwama, wako bora wenzetu pia. Kwa hata goli lilofungwa lilitokana na jitihada binafsi. Lakini of course aliyefunga ni mtu ambaye kazoea kuwafunga, kwa sababu hata Singida ile ya kwanza kabla Singida hii aliwahi kufunga goli kama lile lile la shuti la mbali. Kwa hata hii Singida mpya tena akawapokea akawapiga goli la shuti la mbali. Kwa sisi kwetu ushindi una maana kubwa sana na imeongeza kitu kwenye kapu letu la point. Sasa ligi tumesimama hapa kwanza, tunakwenda kimataifa. Tutaondoka Alhamis alfajiri ya saa 11 kuelekea Benghazi, Libya kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho.
Wakati huo huo, Thabit Zakaria amesema timu yao itasafiri Alhamisi hii kwenda nchini Libya kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza katika kombe la shirikisho Afrika watakapokipiga dhidi Al Hadar.
Mchezo wa jana haukuzalisha majeruhi wa kutishia kukosekana katika mchezo unaokuja. Lakini kuna wale majeruhi ambao utimamu wa mwili haujawa sawasawa kuweza kutosha kwenye huo mchezo. Inaangaliwa, inafanyika assessment. Kenneth Muguna yeye hatakuwemo katika hii safari kwa sababu alikuwa anaumwa hata kabla ya mchezo wa jana, yeye atakosekana. Lakini baada ya mchezo huo anaweza kama amepona tayari kwa mchezo mwingine unaofuata hapo mbele. Lakini hadi sasa yeye ndio mchezaji pekee ambaye hali yake sio sawa. Of course ni wawili, yeye na goalkeeper Wilbol Maseke. Wao wawili ndio majeruhi ambao watakosekana kwenye huo mchezo. Lakini the rest wako sawa sawa. Ni mwalimu tu amechagua wachezaji 25 kwenye mchezo huu wa kusafiri nao. Wawili ni hao majeruhi, lakini wengine wameachwa kwa sababu nafasi tu zimejaa. Kwa sababu huwezi kutembea na wachezaji wote 30. Tuna wengi sana kwenye timu. Kwa wengine kwa mabaki watacheza mchezo mwingine huko mbele. Wachezaji wanatazama zaidi kuingia hatua ya makundi, yani ndio kitu ambacho wanakitaka na wao, kwa sababu hata wageni waliokuja wanasikia klabu hii haijawahi kuingia hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika. Wao wamekuwa wakifuatilia mpira, wengi wametoka katika nchi za Afrika, wanaona katika nchi zao timu ambazo zinakwenda hatua ya makundi sio timu ambazo zinakuwa ziko well established kama Azam FC. Kwa hiyo wanaamini kwamba Azam FC inastahili kuingia huko na haliwezi kwenda lile jina, ni kazi yao ya uwanjani tunafanya timu iende kule, kwa sababu kazi wanaifanya wao, wao wako tayari.
Mashabiki wa timu ya Yanga wametamba kupata ushindi mnono dhidi ya Al Hilal ya Sudan katika mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi Oktoba 8 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Idris Rajabu amezungumza na mashabiki hao.
Ni kuelekea tarehe 8 mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal, na hapa niko na mashabiki wa Young Africans. Wao watatuambia wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo wa kwanza ambao wanachezeka nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Eh bwana, mambo vipi?
Poa kakaangu, mambo yanakuwaje?
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Bakari Mteta, ila maarufu kote Dar es Salaam mzima najulikana kama Ofisa Nyambwela.
Bwana Opsa, tuambie mchezo tarehe 8 dhidi ya Al Hilal ya Ibenge. Kama mashabiki wa Yanga mmejipangaje mchezo huu wa kwanza kuibuka na ushindi?
Mipango iliyopangwa, mipango ni kabambe na mipango ipo vyema, kwamba sisi mashabiki, viongozi, kila mtu inayomuhusu Yanga anasubiri siku ifike. Yaani kama tungekuwepo kama wachawi tungefanya ile.
Al Hilal wanasema ni Kikwazo kwetu sisi, si ndivyo? Sasa sisi tunasema Jumatatu, najua watakuja na maneno mengine mapya baada ya Jumamosi, baada ya kumtandika Al Hilali. Watasema wale Al Hilali tunawajua sasa hivi sio Al Hilali wale, Al Hilali wa sasa hivi mamdemba, kwa sababu tayari tushateremshia mvua ya magoli 5 kwenda mbele.
Young Africa hii hapa tuliokuwa nayo inazidi Young Africans iliyotangu miaka 1935. Hii Yanga hii ni Yanga ambayo ya kihistoria. Hivi sasa katika ligi yetu tuna mchezo hadi takribani michezo 43 hatujafungwa unbeaten. Kwa hiyo ni moja historia kujivunia kubwa sana kwa wanayanga. Na hilo wanayanga, sisi leo tupo hapa kwa ajili ya kufanya hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal tarehe 8. Tunataka kuzungumza na Yanga wenzetu popote walipo, walikuwa Dodoma, Kigoma, wapi Mtwara, waje tarehe 8 kwa Mkapa, tujaze uwanja na tushangilie, sio kutazama ule mpira.
Tunashangilia mwanzo mwisho, yani hakuna kusimama, hakuna kukaa, yani wewe ni kurukaruka mwanzo mwisho. Kwa hiyo naomba wawe Simba, wawe Pamba, wawe Ashanti, wajitokeze kwa wingi kuja kutizama mpira ambayo ni burudani ya uhakika.
Wa Dar es Salaam wakiwa wanafanya yao. Lakini je, mashabiki wa Yanga pale mkoani Morogoro wanazungumziaje mchezo wao wa siku ya tarehe 8?
Hawa Al Hilal wamekufa kwa sababu zifuatazo. Sawa. Simba kampiga 4 Dar es Salaam mjini kwenye mechi za kirafiki yule. Sasa mimi namwachaje wakati Simba nimempiga 2-2 mara mbili, kampa tena. Na Jizazi Moloko na Bernard Morrison na Tuisila Kisinda na Faridi Musa na Kalala Mayele. Sawa, na Aziz Ki, sawa, na Feitoto na Salumu Abubakar Shwaboy na Lidia Ucho na Lomalisa na Juma Shabani na Yannick Bangala na Mwamnyeto. Unataka nani?
Usisahau Titiki narudi tena.
Ah, Titiki mimi sitaki kwa sababu naweza kapiga kama Haaland wa Manchester City. Sawa, yani wanapiga watu wawili, Manu kafa mara ngapi? Na watu wawili tu goli 6. Kwa hiyo na mimi nina imani hiyo kwamba wanakufa goli 6 na wanaopiga ni watu wawili. Mayele anapiga 3, Aziz Ki anapiga 3, ndio mpango wetu. Ndio maana mtoto kasafiri leo karudi. Na maana 3 mara 3 napata 9, ila mimi nitapunguza zitakuwa 6 tu kwa mara mbili. Wamekwenda na mai dadangu.
Timu tunakuja kucheza nayo sisi haifanani na sisi. Inaweza ikawa ina jina kubwa kwenye quality ya wachezaji, sisi tuko juu. Kwa hiyo tunaambia wana Yanga hakuna kitu cha kuogopa wala kufikiria.
Yaani piga ua kama wanavyosema, iwe jua iwe mvua. Hesabu ndogo wamepigwa tatu. Hesabu ndogo wamekula tatu. Yaani haina shida, hiyo tatu zipo na kuendelea, lakini hesabu ndogo wamekula tatu. Timu yetu kwa kiwastani nzuri. Yaani mbele kama unavyokuta kuna Mayele, kuna yule nani Aziz Ki, Azizi Mafunguo, wewe unajua mwenyewe. Faisali, kuna Bernard Morrison.
Mashabiki wa Simba na Yanga wamezungumzia mechi zao za wikendi hii za ligi ya mabingwa, huku kila upande ukiamini kwamba utafanya vizuri. Muhammad Nyaulingo anaripoti.
Kuelekea mitanange hiyo, nimezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga hapa mkoani Lindi, zaidi kutaka kuona maandalizi kama mashabiki nje ya uwanja yanaenda vipi, lakini je, nini hasa wanachokitarajia? Lakini mashabiki wa Yanga wenyewe wamejinasibu kuondoka na takribani gari tatu kuelekea jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa kwa ajili ya kwenda kuanikiza pindi timu yao itakapokuwa dimbani.
Hivyo tarehe 8 tunasema iwe jua iwe mvua, ni lazima Al Hilal afe hapa Dar es Salaam. Tuna kikosi kipana, kikosi bora, wachezaji wenye uzoefu wa kutosha, na sisi mashabiki tunakwenda kuongeza chachu.
Sasa watakaoujaza uwanja ni pamoja na sisi wanachama pamoja na mashabiki, na uhakika kabisa magari matatu yatajaa.
Matumaini yanaonipa matumaini kwa sababu wachezaji wazuri, viongozi wazuri. Yaani ukizungumzia Yanga sasa hivi sawa umezungumzia Barcelona.
Matumaini kwa timu yangu ni kucheza group stage na kuendelea hatua zinazofuata. Kinachonipa matumaini ya kucheza group stage kutokana na performance ya timu yangu, jinsi inavyocheza na jinsi inavyopata matokeo, na ina wachezaji wazuri, tumesajili vizuri, kuna General pale Moses Phiri, kuna Agustino Okla, ni wachezaji ambao wanaamua wakati wote.
Kwa mchezaji sio mmoja tu, wapo wengi kama Chama, Fili pale Jenerali, kuna Sako pale, kuna nani Augustine Okrah, na wote nitegemeo wale kwa Simba.
Wote ni wazoefu wa mechi za kimataifa.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mashabiki hao wa soka kila mmoja akivutia kwake, na uzuri ni kwamba boli hilo utalishuhudia mubashara kupitia hapa Azam TV. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mwanachama mkongwe wa klabu ya Simba Saidi Muchachu Baba Lao amesema msimu huu wa ligi kuu ya NBC mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele asahau kuchukua kiatu cha mfungaji bora, maana kitakwenda kwa nyota wao Moses Phiri.
Kwanza timu yangu ya Simba sasa hivi iko vizuri, moyo msimamo kwamba kwenye ligi na sasa tuko kileleni kwa magoli mawili. Ligi bwana bado. Ukweli hasa nakwambia ni ligi bado, mzunguko bado mkubwa sana. Ngoja mpaka tutapofikia Januari ndio tutajua msimamo tu uko vipi. Umeona bwana? Na kuhusu habari ya Fidi nilikwambia ni siku za nyuma. Kwanza niliwahi kumsifia mwaka jana sana Mayele, lakini mwaka huu umeona bwana, Fidi ni mchezaji hatari sana. Umeona bwana, kiwango chake ni kikubwa. Umeona kwamba mimi namwambia Mayele safari hii asahau kile kiatu cha kusema za dhahabu atapata Mayele, asahau kabisa. Fidi ndio atakuwa best player, mfungaji bora wa magoli safari hii kwenye ligi yetu ya 2022. Mimi sina wasiwasi kabisa, sina wasiwasi kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi ni timu moja hapo ni bora katika Afrika, ni katika kiwango tuko katika 10, moja katika bora 10. Mimi nakwambia kwamba sisi tunakwenda kufanya vizuri, tunakwenda kupiga ndani na nje. Wakija hapa kwa Mkapa ndo kabisa tunawazika kabisa.
Wakati Polisi Tanzania ikiendelea kugawa alama kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC, kocha mkuu wa timu hiyo Jocelyn Sharifu amedai kinachogharimu ni kukosa maandalizi mazuri ya kabla ya msimu na kwa kosa baadhi ya wachezaji muhimu. Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Mchezo namba 47 wa ligi kuu soka ya NBC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kabla ya mchezo huu, timu zote tayari zilikuwa zimeshacheza michezo mitano katika ligi na pasipo kupata ushindi hata mmoja, lakini mwisho kabisa matokeo, Polisi Tanzania ambao ndio wenyeji wa mchezo wanafungwa goli 2-1 na wageni Geita Gold. Katika mchezo huu goli la kwanza la Geita Gold lilipatikana kunako dakika ya 45 likiwekwa kimiani na George Mpole.
Haya tena inachezwa katika lango la Polisi Tanzania ndani ya kamba.
Baada ya mchezo huu nimezungumza na makocha wa timu zote mbili kupata tathmini yao kuhusiana na mchezo huu.
Shida naweza nikasema kwamba pre-season yetu haikuwa nzuri, yani katikati kwenye ligi ndio tulikuwa tunafanya pre-season, yani inakuwa ngumu sana kwa sababu unafanya mazoezi leo, kesho una mechi, inakuwa ngumu kusema uweke pre-season katikati ya ligi, sio nyepesi. Wachezaji wengi hivi ndio wanaanza kurudi sasa, kwa sababu wengi wamepata majeruhi pre-season, hivi ndio wanaanza sasa kurudi, ili nione kama jinsi nitaweza kuwatumia mechi ambazo zinakuja kufuata.
Leo nadhani umeona tumeanzisha baadhi ya wachezaji wengine ambao ni seniors, baadaye tumeweza kuwatoa tukatia juniors, lakini bado timu imeweza kuwa katika kiwango bora kwa siku ya leo.
Baada ya mchezo huu sasa Polisi Tanzania watasafiri hadi jijini Mwanza, Rock City, kukutana na Kagera Sugar, wakati Geita Gold wao watasafiri hadi katika jiji la Tanga, waja leo kuondoka Majaliwa kukutana na Coastal Union. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC umechezwa leo jioni uwanja wa Highland Estate Mbarali huko Mbeya, ambapo wenyeji Ihefu Sports Club wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons.
Nadhibitiwa vizuri na ameupata tena sasa. Mahundi afanya nini?
Ihefu walikuwa wa kwanza kuandika goli la kuongoza dakika ya 55 kupitia kwa Jafari Salum Kibaya, lakini Tanzania Prisons wakasawazisha dakika ya 81 kupitia kwa Ismail Mgunda.
Anaingia nalo kwenye box ile. Mahundi aitumbukiza ndani huku Kibaya. Ni kitu watu wa Baruku walikuwa wamekimisi. Haya ni mambo ambayo msimu huu yamekuwa adimu sana kwao. Haya ni mambo ambayo wameamisi kwa muda mrefu. Ameingia.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Masoud Juma amesema licha ya kufungwa magoli 3-0 na Simba aliandaa mbinu sahihi kwa zuia, lakini siku zote ni vigumu kucheza na timu kubwa.
Haufunguki sana, unachezea sana sana timu zote zikicheza na Simba, kama ni timu za kawaida kama sisi, lazima ufunge zile njia zao juu ni watu wanacheza mspace. Wanaomba, wana huyu anatoka, yani ni watu wanafanya movement nyingi sana. Ukisema ufatane sana za vile wanacheza utazuka ukapotea. Unafunga kwanza, unacheza na dakika. Yes, juu timu kubwa kila dakika ikipita haijapata goli inakuwa inakaa vile ina lose kitu fulani. Unasikia? Yani goli la mapema lina disturb kila kitu.
Ofisa anayeshughulika na michezo katika ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza Patrick Mwakalobo ameitakia kila laheri timu ya Tanzania ya soka la wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls kuelekea fainali za kombe la dunia la wanawake nchini India.
Kidogo.
Kwanza ningependa nitoe salamu za Mheshimiwa Balozi ambaye alipaswa awepo mahali hapa kwa ajili ya kuwapokea, lakini kutokana na majukumu mengine ambayo yako nje ya uwezo wake ameweza kushindwa kufika mahali hapa, na ametutuma tumwakilishe kuwakaribisha hapa balozini na kuwatakia safari njema ya India na michezo ambayo mtakwenda kushiriki mahali pale. Mkaiwakilishe vyema nchi yetu ya Tanzania na mkawe wawakilishi wazuri na hatimaye mkaweze kuiletea nchi ushindi.
Uongozi wa Ocean City Marathon umezindua mbio hizo kwa msimu wa pili ambapo mwaka huu zitafanyika Disemba 31 viwanja vya Green Ground Oyster Bay. Lengo la mbio hizo ni kuchangia bima za afya kwa watoto yatima zaidi ya 200.
Tukio letu la leo linaandaliwa na One Plus Event Solution Company Limited ambayo kwa mwaka mmoja uliopita tumefanya event ambayo ni marathon na ikiwa na mafanikio makubwa sana, na pia tunawashukuru wadau wetu mbalimbali ambao kwa kipekee wamekuwa pamoja nasi katika mchakato mzima huu wa marathon na pia wanaendelea kuwa pamoja na sisi. Hivyo tunazindua rasmi leo Ocean City Marathon Season 2 ambayo tunaitegemea kuifanya mwezi wa 12 tarehe 31.
Mwisho wa makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango na kutakia uwe na usiku mwema.